Siku ya leo tunamuona nani? Tunamuona bidada Glory hapa kama ameweza kuwasili pamoja na familia yake kwenye hii nyumba bwana, na bidada moja kwa moja ndio alikuwa amewakaribisha hapa. Iseni kwamba walifurahi kinoma noma baada ya kufika kwenye hii nyumba, maana ni nyumba nzuri kweli kweli. Basi moja kwa moja kwa bidada hapa akamwambia moja kwa moja wamfuate ili akaoneshe chumba chao cha kuweza kufanyaje, kuweza kupumzika bwana. Ise tunakuja upande wa pili huku tunamuona mshikaji ni kwamba amechanganyikiwa kinoma noma, yani anawaza atafanyeje, yani ndio hivyo ni kwamba familia yake tayari imeshafanyeje, imeshakuja kwenye hii nyumba, yeye atafanya nini? Atamwambia nini mke wake ili aweze kumuelewa? Maana ndio hivyo ni kwamba bidada Maria yeye haelewi chochote bwana kinachoendelea. Wakati huo moja kwa moja tunamuona bidada kama amefika hapa, yeye mshikaji akawa anatandika zake kitanda hapa. Maria kana anashangaa, huyu mshikaji vipi? Toka lini ameanza kutandika kitanda? Ise kwamba mshikaji alikuwa yuko busy kinoma noma, na moja kwa moja ni kwamba bidada yeye alichomwambia hapa mshikaji ni kwamba yule mfanyakazi amekuja na familia yake, kwa mshikaji inabidi afanyeje, aweze kwenda kule sebuleni aweze kufanya, aweze kumsalimia bwana. Mshikaji akamwambia anakuja mke wangu, usijali. Moja kwa moja ni kwamba mshikaji kama amedai kuwa atafanyaje, atashuka kule chini muda si mrefu. Na bidada alivyotoka, uweze amini kwamba mshikaji alimuomba Mungu kwanza bwana. Na baada hapo tunamuona mshikaji kama mfanyeje, akaa yuko na mke wake hapa na alikuwa na chati chati hapa. Wakati mmoja kwa moja tunamuona bidada Maria kama ameweza kuwasili na kama amwambia kuwa chakula kiko tayari. Mshikaji akamwambia, ah, mke wangu, si nikwambia mwanamke mtoe bwana. Huyu mwanamke hadi sasa bado yupo bwana, anatafuta nini? Ambia hapana mume wangu bwana, siwezi nikamtoa kwa sababu gani? Huyu hapa na vigezo vyote vile tunataka. Kwani ana shida gani? Mbona ni mwanamke mzuri tu, hana shida yoyote. Wewe nenda tu usijali bwana. Wakati mmoja kwa moja tunamuona kuna mtoto hapa kama amekuja kumkumbatia mshikaji ambaye ni nani? Ni Sophie bwana. Sasa ni kwa mwanamke kana shangaa, huyu mtoto kivipi anakuja kumkumbatia huyu mshikaji? Sasa bila kujua kuwa huyo mtoto huyu hapa ni babake bwana. Na Sophie analitambua hilo kuwa huyo mtoto ni nani? Ni babake. Mshikaji ibidi ajitetee pale kwa yeye ni kipenzi cha watu bwana. Kwa ili swala kuweza kukumbatiwa na mtoto ni swala la kawaida bwana. Bidada pale moja kwa moja ilibidi amchukue mtoto wake na moja kwa moja afanyeje, waweze kuondoka. Sasa Pamela alimwangalia babake vibaya kwa sababu gani? Aligundua kuwa babake huwa ana roho mbaya kinoma noma, maana amewatelekeza, lakini bado anaendelea kupretend kama hawajui bwana. Na baada ya muda uweze amini kwamba bidada aliweza kukutana nani na mshikaji bwana. Ni kwamba mshikaji alikuwa anamuomba kinoma noma bidada ampe shingapi ili aweze kufanya aweze kuondoka kwenye nyumba. Kwa sababu gani? Hataki aweze kumharibia mahusiano yake pamoja na nani na bidada Maria bwana. Kwa mshikaji hana hata aibu bwana. Anachodai yeye ni kwamba bidada aweze kufanya aweze kuondoka hapa, yani aweze kutaja kiasi chochote cha fedha chenye anakitaka ili mradi aweze kufanya aweze kuondoka kwenye nyumba. Kwa sababu gani? Asije akamharibia ndoa yake yeye pamoja na nani na bidada Maria bwana. Lakini bidada huwezi amini kwamba alichomwambia mshikaji, alimwambia kuwa yeye anahitaji milioni 5. Akimpatia tu milioni 5 moja kwa moja ni kwamba yeye atafanyaje, ataweza kuondoka kwenye hii nyumba bwana. Basi moja kwa moja tunaona ni wakati fulani hivi tunamuona mshikaji hapo kana shuka zake, lakini alishtuka kinoma noma baada ya kumuona Pamela hapa yuko na nani, yuko na bidada hapa wanapiga story kinoma noma. Ni kwamba hichi kitendo mshikaji akipendi hata kidogo. Basi moja kwa moja ilibidi afanyeje, aende akaingilia yale maongezi na akawa amemtaka pale Pamela aweze kufanyaje, aweze kuondoka hapa bwana. Bidada kana shangaa kivipi, mbona mtoa mtoto? Lakini mshikaji moja kwa moja alimtoa Pamela pale ili asiendelee kuongea na bidada Maria pale, maana anaogopa ni kwamba Pamela anaweza kaharibu mambo hapa. Basi bwana, uweze amini kwamba toka siku hiyo ni kwamba mshikaji alikuwa anafanyia visanga kwenye nyumba hadi sio poa bwana. Ni kwamba alikuwa akija huku chumbani anakuta picha zake pamoja na watoto zake zenye amepiga bwana, afu ziko chumbani kule kwa bidada nani, kwa bidada Maria. Ise ni kwamba mshikaji alikuwa anafanya haraka haraka aweze kuficha zile picha, maana sio muda mke wake anarudi. Wakati mmoja kwa moja tunamuona bidada kama mfanyaje, ameweza kuwasili hapa nyumbani bwana. Alikuwa anashangaa namuona mshikaji, ni kwamba mshikaji anatetemeka, yani kwamba hali yake sio nzuri hata kidogo. Ni kwamba bidada akamuuliza, wewe vipi hali yako? Uko sawa kweli? Mshikaji akamwambia ndio niko sawa, lakini bidada aligundua tu kuwa mshikaji hayuko sawa hata kidogo bwana. Basi moja kwa moja kwa mshikaji kuzugazuga kama mwambia mke wake aende kufanyaje, aende akaoge bwana, ili aje amfanyie massage, yani ampetipeti, ampe mambo fulani hivi amazing kinoma noma. Basi moja kwa moja kwa bidada anampenda kinoma noma mshikaji, ibidi afanyeje, aweze kukubali hilo bwana. Na huku upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona bidada hapa kana tandika zake kitanda. Wakati moja kwa moja ni kwamba simu yake ikawa imeingia nini, ikawa imeingia message. Basi moja kwa moja ni kwamba bidada kama ameiona ile message, uweze amini kwamba kilikuwa ni kiasi cha fedha mshikaji ameshamtumia kile cha shilingi milioni 5. Wakati mmoja kwa moja tunamuona mshikaji kama ameweza kuwasili hapa, akamwambia oya, nimekutumia hicho kiasi cha fedha, inabidi uweze kuondoka zako kwenye hii nyumba bwana, mimi sikutaki. Ondoka zako, nenda kaishi huko na watoto wako, usije ukaniharibia mimi ndoa yangu bwana, mimi na mke wangu. Sasa ni kwa bidada alishangaa kinoma noma, ni kwamba mume wake amemtelekeza, licha kuwa amemtelekeza lakini bado anaendelea kumfanyia vitu vya ajabu kinoma noma. Na mshikaji alimsisitizia kuwa nikirudi jioni mimi nisikukute hapo, ondoke zako bwana, mimi sitaki kabisa nikuone hapa, yani sitaki kabisa nikuone na mimi sikupendi hata kidogo. Baada hapo ni kwamba mshikaji akamfanyaje, akamondoka zake bwana. Sasa ni kwa bidada hapa alikuwa anacheka, unaweza kusema ni mazuri, lakini bidada alikuwa anacheka huku akiwa na maumivu kinoma noma. Kwa sababu gani? Anashangaa hichi kinachotokea, yani mume wake amemzalisha watoto wawili, amemtelekeza miaka 5 yote, lakini leo hii anakuja nampa kiasi cha fedha aweze kuondoka kwenye hii nyumba. Basi bwana, tunaona ni kitime fulani cha jioni, tunamuona mshikaji hapa akaa na rejea zake kutoka wapi? Kutoka zake kazini hapa. Sasa uweze amini kwamba mshikaji hana hata aibu bwana, eti anamuomba Mungu aweze kukuta bidada amefanyaje, ameweza kuondoka kwenye hii nyumba bwana. Sasa anamuomba na Mungu hapa. Sasa sijui ni Mungu gani anayemuomba yeye. Baada ya kuingia ndani, huwezi amini kwamba mshikaji alichokikuta hakuamini, anamkuta bidada ndo kwanza yuko bize anacheza zake kadi hapa. Hey, na mshikaji alimwambia aweze kufanyaje, aweze kuondoka. Ni kwamba mshikaji alimwashia moto kinoma noma na alimwambia nini unachokifanya hichi? Si nikwambia uweze kuondoka wewe. Nikwambia uweze kuondoka, kilichokufanya hadi sasa uko hapa ni nini? Basi moja kwa moja kwa bidada akamwambiaje? Akamwambia mimi zero milioni 5 ulizonitumia hazijanitosha. Kwa hiyo ninachotaka nataka milioni 10. Aise, uweze amini kwamba Bidada anachotaka nini? Anachotaka milioni 10, na akamwambia la sivyo mimi siondoke hapa bila kunipatia hiyo milioni 10 bwana. Bidada akachukua zake kadi pale na kaondoka. Aisee, kwamba mshikaji alijisikia vibaya kinoma noma, kaona sasa mwanamke anaanza kumpanda kichwani. Huwezi amini kwamba mshikaji alichoamua kufanya, alifanya maamuzi magumu kinoma noma. Ni kwamba ile ni familia yake na wale ni watoto wake, lakini leo hii ni kwamba mshikaji alikuwa anaongea na wahalifu hapa, ni kwamba aliwatafuta watu ili waje fanyeje, waweze kumuua mke wake pamoja na nani, pamoja na watoto wake, maana aliona ni watamharibia hii sehemu ambapo bidada anamwamini kinoma noma. Yani aisee, ni kwamba mshikaji alipiga tu simu moja na alisisitiza wale wahalifu kuwa waweze kuwaua wale na moja kwa moja waweze kufanya waweze kupoteza ushahidi. Yani mshikaji anaiua familia yake mwenyewe, yani huyu mshikaji njunje kweli bwana. Aisee, basi bwana, tunaona ni siku nyingine tena hapa tunamuona mshikaji ametulia zake, ghafla mlango kama umefunguliwa pale. Cha ajabu ni kwamba mshikaji anafanya anamuona yule mtu ambaye alimwagiza aje aiue familia yake bwana, na cha kushangaza zaidi ni kwamba amekuja na polisi. Ni kwamba askari wameshtukia dili zima la mshikaji la kuweza kufanya uhalifu kwenye hii nyumba bwana. Aisee, na mhalifu hakukwepesha bwana, alimtaja mshikaji kuwa yeye ndiye aliyemtuma kuwa aje afanyeje, aje aiteke hii familia, na mwisho wa siku ni kwamba apotezee maisha ili kuweza kupoteza ushahidi bwana. Aisee, ni kwamba bidada alishangaa kinoma noma. Leo ndiye alijua kuwa mume wake ni mtu mbaya kinoma noma, na leo ndiye aliamini yale maneno ya rafiki yake aliyomwambia kuwa huyu mume wake si mwanaume mzuri kwenye maisha yake bwana. Aisee, hapo bidada alijisikia vibaya hadi sio poa. Ni kwamba mshikaji leo hii alimshuka bwana, kwamba yeye alipanga njama aweze kufanyaje kuiteka familia yake na aweze kuiua, lakini ndio hivyo, ni kwamba maskari hii issue ameshaishtukia na moja kwa moja ni wamemkamata mhalifu. Bidada hapa aliambiwa kila kitu na aliambiwa kuwa hii familia pia ni familia ya mshikaji bwana. Aisee, ni kwamba bidada mwenyewe hakuamini, na bidada aliwaambia tu maskari kuwa wamkamate mshikaji na waondoke naye. Huwezi amini kuwa mshikaji siku ya leo hii anakamatwa bwana, yani anaenda jela. Kwa sababu gani? Alitaka iue familia yake kwa mambo ya kipuzipuzi, kwa tamaa ya pesa. Leo hii amemtokea puani bwana. Aisee, ni kwa bidada alijisikia vibaya kinoma noma, alijiona yeye mkosaji, yani kubeba mwanaume wa mtu na mwanaume mwenyewe kumbe ndio hivyo, ni kwamba alikuwa ameitelekeza familia yake. Lakini bidada kuishia hapo, ni kwamba aliweza kuisaidia hii familia bwana, na akaambia kuwa wenyewe wataishi hapa na wataishi kama familia kuanzia leo hii bwana. Sasa huwezi amini kwamba bidada Glory pamoja na familia yake wote waliweza kuhamia kwenye huu mjengo na moja kwa moja wakawa wanaishi hapa, na kuanzia hapo ni kwamba maisha yao yalibadilika, maana bidada alikuwa na pesa kinoma noma bwana. Na huu ndio mwisho wa picha yetu bwana. Asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.